Praise God again, children of light. So we are here again with a scripture that is going to open our eyes so that we can know what God really hates and what he really loves. So we are going again to read in the book of Proverbs chapter 6 verse 16 to 19, and I shall read. There are 7 things that God hates and cannot tolerate. 1, a lying tongue. God hates it when you lie. Because the devil is the father of all lies, we should not work in the government of lying. So that one we should know that God hates it when you lie. This is to know and to guide you how you should stay using your tongue. You have to be righteous in your tongue. Lazima uokoke ulimi. Do not lie. Number 2, hands that kill innocent people. Mungu anachukia sana mikono inayekimbia kuiba, mikono inayekimbia kuua, mikono inayefanya maovu, kushika uganga, uchawi, mikono ambayo haitukuzi Mungu. Mungu akiangalia hivi wakati umeinua juu, anaona damu tupu, anaona judgment. Hii mikono, epuka judgment. Usijaribu kufanya kile unasikia Mungu anakuambia hapa. Do not kill innocent people. Inaweza kuwa ni kuua, unaua vitu za mtu kupitia mikono yako. Unaenda kwa mganga, unachukua pesa yako, unaenda unatoa ili upatiwe uganga, ukuje ufunge kazi ya wengine ya mikono yao. That is killing innocent people. Kwa hivyo tuepuke hiyo mambo na isiwahi pita kwa akili yako kwa sababu ya udhaifu wako. Trust in the name of the Most High and you will be saved. Twende number 3 ambaye Mungu anachukia. A mind that thinks up wicked plans. Mungu anachukia sana wakati hauna akili mzuri na fahamu mzuri, wakati akili zako zinafikiria pornography, akili zako zinafikiria kuiba, kuua, kuangamiza, kuharibu. Wakati akili zako zijakomaa ni wakati wewe unafikiria maovu, unafikiria mambo mabaya, mambo ya kuiba, mambo ya usherati, mambo ya kuua, mambo ya vile utafanya uchafu. Ni vizuri uokoke akili. Maandiko inasema we bear the mind of Christ. Lazima tuokoke mawazo. God hates a double-minded man, a man who thinks for himself. God said he will renew our mind. We are renewed. Let us be renewed by the word of God. So hapo tuokoke, tuone sasa hii ingine. Number 4. The feet that hurry off to do evil. So miguu yako isikuwe ndio yenyewe inakupeleka kuenda kufanya usherati. Miguu yako isikimbie kukuonesha kuenda kufanya vita na kupiganisha watu. Miguu yako isifanye iwe ni chanzo cha kuenda kufanya mabaya. Always make sure, kwa sababu maandiko inasema the Lord will guide the steps of the righteous. Tena kuna maandiko inasema our feet are ordered by the Lord. Anza kuombea hiyo miguu, unasema my feet are ordered by the Lord. I declare and decree. So ni vizuri uelewe hizo vitu Mungu anachukia saba ni nini na kwa nini unafaa uachane nazo. Let us go to another point. Number 5. A witness who tells one lie after another. Mungu anachukia sana wakati mko kwa kanisa unadanganya ule alifanya, ule alifanya, ule alifanya, ama mko kwenyu juu unachukia mtu fulani unamwekelea kigenyo. Mungu anachukia sana kitu chochote unajua Mungu anakichukia. Hii ni kufunguliwa, unafunguliwa macho ili ujue dhambi. Wakati unachochea mtu ili ile vita ilipuke, wale watu waweze kupigana, iwe ni kwa soko unachochea ili ule mtu atoke pale mahali anakuanga ili uweze kuuza hapo wewe peke yako. Hiyo ni dhambi na mbele ya macho ya Mungu hiyo ni laana, na utaanza kujitafutia laana wewe mwenyewe. Ni vizuri tukae na upendo. Ukiwa na upendo, na ndio maana maandiko inasema love multiplies joy. Wakati uko na upendo, you cannot lie, you cannot be a false witness to other people. You cannot kill. You cannot do all these things. Unaokoka. Ebu okoka ulimi, okoka akili, okoka tabia, okoka miguu, okoka kila mahali ambapo unaona. Ndiposa Mungu anakufungua macho na hii maandiko. Let us see point number 6. The last point.
And someone who stirs up trouble among friends. Wewe usikuwe wewe ndio rafiki wa kupiganisha watu vichwa. Unasema ule alisema hivi, ule alikuambia hivi, na ukifika kwa huyu unamwambia huyu alisema hivi, kuwapiganisha akili. Ama unaingia kwa ndoa, watu unajua wanapendana, unasema huyu anakuanga na ule, huyu naye anakuanga na huyu. You just, kazi yako ni kupiganisha watu vichwa. Mungu akiwa ameketi, hiyo ni judgment juu ya maisha yako. Na kama hizi vitu saba ndizo unafanya, tubu, kwa sababu maandiko inasema God will not refuse the heart of repentance. Ni vizuri uende utubu, hata uconfess. Ni vizuri una confess, unasema he, niliwahi fanya kitu kama hichi, lakini naomba msamaha, nimeomba kwenyu na nimeomba kwa Mungu. Hata wakikuinukia ulifanya, we jua umefanya, umetubu, Mungu sasa atabaki na wao. Just be holy. Okoka, wacha kuishi kwa tabia za kidunia. Ishi tabia ya heaven, huko ndo kwenyu. Believers, this is the alert. If you are a child of God, you have to align with the word of God ambayo inasema hapo. So unaona hapo mahali nimemark. Ni vizuri uende na neno la Mungu. Mungu amesema anachukia ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu, akili ambazo zinafikiria maovu, na miguu ikimbiao kutenda maovu, na false witness ambaye anaekelea wengine vivenyo na kugonganisha watu vichwa. Mungu anachukia. So let us be holy because our heavenly Father is holy. Let us be holy and be blessed. God bless you.